Nyinyi mnaona ni mheshimiwa peke yake ndio anaweza fanya. Hatuwezi, lazima tusaidiane na MCA. Ikiwa hatuna MCA, ndio unaona hatuna nursery schools. Chaani kuna nursery school imejengwa kutoka awamu ya 2013 mpaka leo haijamalizika. Ni kweli ama si kweli? Watoto wetu watasomeshwa na nani hapo? Na anaenda nursery school ambazo hazina walimu wa kisawasawa. Mtoto anaenda pale nursery, akitoka hajui kusoma. Anaenda standard 1 hajui kusoma. Anaenda standard 2 hajui kusoma. Standard 3 hajui kusoma. Anaenda kufanya mtihani wa darasa la 8 hajui anasoma nini na hajui, haelewi anasoma nini. And that is why our children are failing in examinations. And that is why saa hii tunaona matokeo yakitokea, tunataka kuangalia tumlaumu nani. We should blame the MCA. Kwa sababu gani? Amekosa kuweka msingi wa nini? Wa elimu hapo nursery school hapo. Na alafu ni serikali yote hiyo tunaozungumza ya department ya county government. Ikiwa inatufail, then we have a problem as a society. Kama si basari ya Mheshimiwa Omar Mwinyi, watoto wenu wanasoma vipi?
Hawasomi.
Sasa kwa ufupi, let us try to make this year ambayo inakuja 2027, tukae chini tufikirie nani ambaye anaweza kuchukua majukumu yetu, nani ambaye anachukua mawazo yetu, nani ambaye ataweza kuangalia vipi maslahi ya watu wetu watasaidika. Kwa sababu ya mambo ya MCA, watu wameajiriwa kazi. Watu wameajiriwa kazi county. Ni kweli ama si kweli jamani? Nani anaajiri watu kazi katika county? Haya, ameandika watu wangapi ndani ya Lilongwe?
Hakuna hata mmoja.
Tuelewana hapo eh? Sasa wewe utataka kupiga makelele hapa Mheshimiwa Omar Mwinyi, mimi sina uwezo wa kukuandika kazi county. Kwa sababu gani? Sifanyi kazi county mimi. Lakini MCA anayo nafasi. Na uzuri MCA wenu nilimpa madaraka akawa ni deputy speaker ambaye yeye ni third in command katika county government. Ikiwa hakuweza kuwasaidia na nyinyi ndio mnayempa kura, mwamlaumu nani? Mujilaumu nyinyi wenyewe.